Kama nilivyokujuza hapo awali, tayari tupo katika viwanja hivi vya Manungu vilivyopo Mtibwa hapa kwenye mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari. Kilichotuleta hapa ni mechi ya Simba dhidi ya Mtibwa. Mtibwa ndio wenyeji wa mchezo wa leo. Mtibwa ndio ambao wamewaalika Simba katika ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Wameanzia katika viwanja vyao vya nyumbani. Labda pengine mechi hii itaishaje? Tupo na msemaji wa klabu ya Mtibwa Sugar tupate kumsikia namna ambavyo anatamba na kikosi chake cha msimu huu ambacho yeye alisema kwamba klabu ya Mtibwa imesajili bila mchezaji yeyote kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Asilimia kubwa ya wachezaji wote ni wazawa. Tutapata kusikiliza namna ambavyo ataelezea kwa namna ambavyo ametazama mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, lakini pia ishu ya Kitayosce ataiongelea hapa hapa. Kaa karibu nasi. Mimi naitwa MS Eliud. Subscribe YouTube channel yetu ya J5 TV ili uendelee kupata matukio mbalimbali na kupata updates mbalimbali kutoka hapa Morogoro. Na THOBIAS KIFARU hapa, msemaji huyu wa klabu ya Mtibwa Sugar. Tupo nyumbani kwake leo, ametukaribisha vizuri kabisa. Bwana THOBIAS KIFARU, habari za siku nyingi bwana.
Habari nzuri, karibuni sana.
Sisi tumekaribia, tumekuja, tumekufuata hapa kufuata burudani.
Na kikubwa niseme mmefika sehemu salama, kwa hiyo mjisikie mmefika nyumbani na burudani mtaiona dakika 90, mtashuhudia mchezo mzuri wa ligi.
Bwana THOBIAS KIFARU, pamoja na kwamba umejipanga hapo nyumbani, pengine katika msimu huu mechi yako ya kwanza ya ufunguzi hii kwa Mtibwa, lakini pia ni ya kwanza kwa Simba, pengine tutarajie mchezo wa aina gani? Mtibwa wamejipangaje kwa kabili Simba ambao katika msimu uliopita kidogo waliwakanda?
Siwezi kubeza Simba, moja ya timu kongwe nchini, na ukiangalia usajili ambao ameufanya Simba ni usajili ambao unatikisa nchi, ina wachezaji nyota wengi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa mchezo wa leo umekuwa gumzo sana, watu wanataka kupima, wanataka kupima hapa. Simba imesheheni nyota wa kimataifa, Mtibwa hatujawa na mchezaji yoyote wa kimataifa, lakini kutokana na kile ambacho tumekifanya, tumefanya matayarisho ya kutosha ambayo tunaamini tunaweza tukafanya jambo letu likatimia ndani ya dakika 90 dhidi ya Simba.
Na mechi ya leo haina penalti unaambiwa.
Haina penati. Mchezo wa leo ukifungwa au ukitoka sare basi mnagawana point. Kwa hiyo mchezo mzuri unataraji kuchezwa. Ni mchezo wa kwanza kwa timu zote mbili, msimu mpya ligi kuu. Kwa hiyo sio mchezo mwepesi. Simba hajatoa ubingwa misimu miwili, kwa hiyo anasafa, anatamani naye aitwe bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo ni shughuli kubwa msimu huu, na usajili ambao umefanywa na baadhi ya vilabu umetikisa. Vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu vimesajili, vimefanya uimarishaji wa mabenchi ya ufundi. Kwa hiyo tutashuhudia mpira mzuri kwenye ligi. Niwapongeze kwanza bodi ya ligi na shirikisho la mpira la Tanzania. Wamekuwa chachu ya mafanikio makubwa maendeleo ya soka nchini. Usimamizi wao umekuwa bora, unafuata misingi bora ya kiuendeshaji. Nimpongeze Rais wa Shirikisho la Soka la Tanzania, nimpongeze mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kwa umoja wao, ushirikiano mkubwa ambao wanao, mapacha wale make wao wako sambamba, lazima wawasiliane kujenga mpira ufike mbali. Niseme Afrika, Tanzania ni ya tano, ni kitu cha kujivunia. Kwa hiyo tunatamani kuona mpira ukizidi kukua kwenye nchi hii.
Labda pengine katika safari hii ya ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024 mtawaruhusu Simba kuanzia matumaini yao au kuchukua matumaini yao ya kuanza kubeba kombe mkiwa nyumbani kwenu? Yaani mtawaruhusu?
Unajua, mchezo wa leo umekuwa ukitazamwa na Watanzania wengi. Mchezo uliopita Simba alicheza kule Tanga, na ule mchezo nilikuwa nikiufuatilia kwa makini. Nimekuwa mzoefu sana, sichezi, nimecheza zamani. Wakati naanzisha Mtibwa nimekuwa mchezaji mwaka 82 83. Nimechangia kwa 100% kujenga na kuunda timu kwa pesa yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninafahamu sana soka ya Tanzania. Niseme tu kwamba Simba sio timu ya kutisha sana, majina tu.
Kwamba ni majina ndo yanayotikisa, sio wachezaji.
Nimefuatilia ile mchezo wa fainali michuano ya Ngao kule Tanga. Nimefurahi, Yanga amecheza kandanda mzuri sana. Mimi sio mshabiki, lakini naangalia uhalisia nani bora. Nikiangalia zile pasi, ile draft iliyokuwa ikitolewa pale, ilikuwa inanikumbusha Barcelona. Maana tunafikia kiwango kizuri cha mpira wa Tanzania hivi sasa. Kwa hiyo niseme tu kwamba hayo ni mambo ya kujivunia kwamba soka ya Tanzania inakuwa.
Kwa kumbe kwa kupitia mechi dhidi ya Yanga ndio ikakupa picha kwamba Simba sio ya kuiogopa kiasi kile.
Ukimwachia amiliki mpira una shida.
Inabidi ucheze naye batu kwa batu.
Kama wanavyofanya watani.
Yani ucheze na anapofika naye upo, usimruhusu akamiliki mpira, unaweza kutibua mipango ya Simba. Sababu wale ni binadamu tu. Ungekuwa Simba mnyama na miguu minne ungeweza kuwa tishio, lakini yeye na miguu miwili kama mimi kama yeye, hapa leo shughuli zitakuwa nyingine. Na sisi tunataka kurejesha matumaini kwa klabu yetu. Hatujafanya vyema miaka minne iliyopita, na hii imewapa simanzi kubwa. Tumewahuzunisha mashabiki wetu kona mbalimbali nchini Tanzania. Msimu huu tumepata kuanza na Simba, moja ya timu kubwa, na tayari tumeshacheza michezo mitano ya kirafiki kabla ya kuanza ligi kuu. Hii inatupa matumaini. Mwalimu tayari kashatengeneza ile first 11 ya kwake baada ya kucheza michezo mitano ya kirafiki. Simba leo ana shida kweli kweli, ana tabu kweli kweli.
Ana shida kweli kweli.
Tutafanya jambo letu. Haitakuwa rahisi avune pointi tatu. Sana sana ni watahadharishe mashabiki wa Simba. Sisi tumezungukwa na mashamba makubwa sana ya miwa. Barabara zetu ziko mashambani. Kwa hiyo wawe makini baada ya dakika 90 wanapoona mambo hayajaendea vizuri, ni wasihi sana kuwa makini sana. Wanaweza kazama kwenye mashamba. Si asubuhi kila siku tunachoma mua moto. Tukichoma moto tunapeleka, tunakaa, tunawapa nafasi ya kukata mua wakataji wetu. Kwa hiyo sije tukaunguza wapiga kura wa 2020-2025. Itakuwa jambo serikali itakuwa imeumia. Na asilimia kubwa ya Watanzania ambao wamekuja ni mashabiki wengi kutoka Dar es Salaam. Yuko mkuu wa mkoa Chalamila kule, atakosa watendaji wake.
Hamtaki kuwaunguza.
Hatutaki kuwaunguza. Wawe makini wanapofungwa basi warudi, au waje niulize njia ipi ya kurudi nyumbani ili waweze kufika salama wanakokwenda.
Bwana, shukrani sana THOBIAS KIFARU.
Asante, karibu sana.
Asante sana. Neno la mwisho labda pengine kwa mashabiki wote nchini hasa wa Mtibwa.
Karibu sana. Mimi niseme msimu huu tumezamilia, na dhamira ambayo tumeiweka kwamba tunataka kurudi kwenye tatu bora. Simba, Yanga, Mtibwa ndizo timu ambazo zilizoeleka kukaa pale juu. Miaka minne hii hata wadogo wamekuja pale kwenye nafasi ya tatu, hata wadogo wamekuja kwenye nafasi ya nne, bado wachanga kwenye ligi. Hawa Azam pamoja na Singida 14 Gate wako pale, wamekaa kwenye nafasi. Safari hii tunawatahadharisha kwamba wenyewe tunarudi, watatupisha tu, tunakuja wenyewe.
Pamoja sana, lakini ya Kitayosa jana uliyaona?
Niliona Kitayosa, sikufurahishwa sana. Hii inaharibu uzuri wa ligi kuu ya Tanzania. Niombe sana, kama huna uwezo wa kusajili maprofessional kutoka nje, hakuna sababu. Sababu wale kupata vibali ni pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana mpaka ukamilishe taratibu. Sasa usiige tu vilabu vingine, ina asili uzuri wa ligi. Ni msii sana, ni wasii sana ndugu zangu wa Kitayosa. Sijafurahishwa na kile ambacho kimefanywa. Hebu wawe makini kama management ya Kitayosa kuhakikisha hili linakamilishwa, tuone namna ambavyo ligi inakwenda. Sijafurahi kuona watu wanapigwa dakika 12 goli 4. Sasa wangekuwa wamepigwa goli 100. Imesaidia wale watu kusema wana homa za homa kali, maana wamepunguza ile kasi ya maumivu ya magoli.
Bwana, shukrani sana THOBIAS KIFARU.
Asante, asante, asante.
Asante sana, tupo pamoja nawe, tutakutafuta baada ya mechi kama mtashinda au utafungwa. Ukifungwa pia usikimbie.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Asante sana.
Asante.
Naam, bwana, huyo ni THOBIAS KIFARU Ligarambwike ambaye amezungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na mchezo wa leo, lakini pia matarajio yao kama timu kwenye msimu huu wa 2023 2024, lakini kubwa zaidi amezungumzia namna ambavyo wataikanda Simba hii. Ametoa tahadhari kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwamba wasije kapotelea kwenye mashamba ya miwa. Mimi naitwa Messi Oriudi, huyo ni THOBIAS KIFARU Ligarambwike. Bila shaka umefurahishwa na maneno yake, mzee wa maneno mengi huyu ambaye ukimsikiliza lazima ufurahi mwenyewe. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa dakika 90 zitakazoanza majira ya saa 10 kamili. Tutakupa taarifa mbalimbali baada ya mchezo wa leo.